E bana, leo nataka nitoe, so nitoe, yani nataka kuna story moja hivi nataka niwatolee. Kuna mchungaji mmoja bana amenichekesha sana. Kwa hiyo mimi nataka mucheke kidogo. Umeona? E bana, sikia. Kuna mchungaji mmoja aliota ndoto nyumbani kwake. Umeona? Baada ya kuota ndoto, Bwana Yesu akamuotesha ndoto. Anambia bana, katika kanisa lako nenda katangaze. Umeona? Kama atatokea muumini yoyote yule anayetaka kuja kukaa na mimi mbinguni, mimi Bwana Yesu, ajitokeze. Sawa. Kwa yule bwana akaenda mpaka kanisani kwake. Kufika siku hiyo alitangaza, bana, jana nimeota ndoto, Bwana Yesu kaniotesha ndoto. Amesema katika kanisa langu kama atatokea mtu kwenda kukaa naye mbinguni au si ajitokeze. Basi mwanangu, kanisa zima, umeona, kanisa zima babu, mimi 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 mimi. Ah. Akaambia bana, sikiliza, madhali nyote mnataka kwenda kukaa na Bwana Yesu, mimi nikimchagua mmoja hapo itakuwa sijatenda haki. Kwa hiyo mimi na ubawa wangu hapa nataka niutume juu, utakayemshukia yoyote yule, basi huyo huyo ndo atakwenda kwa Bwana Yesu. Basi waumini wote sawa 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 sawa. Haya, jamaa akatuma ubawa ule, basi kile unayemshukia ule ubawa kwani anataka kufa? Wacha upulize kwa mwenzie, kwa mwenzake. Mwenzake naye asema itabidi aupulize naye. Basi bwanangu, kanisa zima fu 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 fu, kila mmoja. Basi si ukamfuata jamaa mmoja yuko kwenye dirisha huko, akaupulizia nje babu. Jamani, nilichekesha yule mchungaji bwana, kanichekesha sana. Akaambia, vipi babu, mbona umepuliza nje? Akasema watu wote wameukataa huko, hasa mimi nitaukubali vipi? Eh? Kwa hiyo bwana, wamekataa wote.